Goons wamekataa kutoka karibu na ndege ya PS ya CS. Goons, goons, goons. Goons everywhere mpaka goons liero dwa liero nyaka ndege yawa.
Goons dwaro majan. Goons dwaro majan.
Goons yawa.
Ni mbaya.
Hey. CS ashapanda ndege lakini goons wamekataa.
Goons odagi.
Goons wamesema no. Nyakamiwa. Hey.
Omera gidwaro omera.
Yaani goons wamekataa.
Gini dwaro ringo ka owuok.
Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, as we approach 2027 general election, politics is getting more and more interesting, my people, and somehow more as my people. Kwa sababu gani nasema more as my people? It's because of goons. Magoons manze wameweza kumake this country tukuwe ni kama Uganda ama Tanzania, my people. Why? Magoons kila wakati wanalipwa na politicians, wanakuja kuharibu mikutano, my people, wanakuja kuibia the innocent Kenyans pale kwa street, my people, wakitoka kwa some rallies ni nini, kwa sababu wamejaza hizo majoto joto nini nini, my people, wanakuja pale town wanaibia watu na police officers hakuna kitu wanafanya, my people. And so today kama kawaida, John Mbadi, CS John Mbadi, my people, kwa sababu amezoea kulipa magoons ni nini, my people, leo ameweza kulipa magoons, lakini wakasema pesa hazijaweza kutosha, my people. The other day kuliweza kuwa na kisanga, one goon aliweza kushutiwa dead, my people, na a certain CS, my people, sitaweza kumtaja jina kwa sababu alikuwa na demand more money. Wale magoons wengine walikuwa wanasema pesa ni kidogo, aende the leader aende aongee na hao watu wake apatiwe pesa mingi. Alafu hiyo goon after ameenda kuongea na hao watu, my people, akaweza kupigwa risasi na akaweza kuaga dunia, my people. And so Kenyans, before we continue, let's check this video tuone vile John Mbadi leo magoons walikuwa wanamvuruga kwa sababu eti yo hajaweza kuwalipa pesa ambazo walikuwa wame agree, my people, before kazi ifanyike. Sijui ni kazi gani, lakini hebu kwanza utazame hii video, tutaweza kurudi very soon, au sio? Yeah.
Power is very very sweet. Power, power, power. Goons wamekataa kutoka karibu na ndege ya PS ya CS. Goons, goons, goons. Goons everywhere mpaka goons liero dwa liero nyaka ndege yawa.
Goons dwaro majan. Goons dwaro majan.
Goons yawa.
Ni mbaya.
Hey. CS ashapanda ndege lakini goons wamekataa.
Goons odagi.
Goons wamesema no. Nyakamiwa. Hey.
Omera gidwaro omera.
Yaani goons wamekataa.
Gini dwaro ringo ka owuok.
Aya. Aya, goons kawuono to bau.
Gini ng'eni nyalo lwar.
Ah, goons hawajapewa.
Goons tijgi tek omera.
Kawuono to ba goons.
Kawuono bagi.
Mbadi odhi, Mbadi Nyang' odhi.
So Kenyans, we are heading to the wrong direction as a country, my people. Those goons, government inadhani tu ni mchezo mchezo, my people, lakini hao magoons kuna wakati itafika wakuwe ungovernable. Mjaribu kuwazuia wasifanye mavitu, my people, lakini hamtaweza because magoons watakuwa wamejaza wengi, my people. The other day Tuliweza kuona some several goons wameingia in a restaurant, my people, wameanza kutishia watu na wakaweza kuibia Wakenya, the residents ambao walikuwa wanajiburudisha. It's a Sunday, wewe umeenda kutulia in a restaurant, alafu unasikia tu magoons wamekuja. The other day tuliweza kusikia magoons, my people, wameweza kutumwa pale Ol Kalou, wakaweza kufuruka watu wa DCP nini nini, my people. Alafu na bado Murkomen anakuja hapo hivi kwa social media kusema eti Rigathi Gachagua ni anatuma goons in order aweze kugain the sympathy votes, my people. If you can remember very well, my people, kuna wakati magoons waliweza kutumwa ACK Othaya Church pale Nyeri County, my people, alafu hao magoons, my people, waliweza kutumwa kuwa escorted na police officers, kwa sababu watu wako na maguns, my people, hao ni akina nani? Alafu tena Murkomen akakuja hadharani kusema eti Rigathi Gachagua ni ameanza kutuma magoons eti in order aweze kugain the sympathy votes, my people. Lakini nikuulize Murkomen, kwani Rigathi Gachagua ako kwa government in order aweze kuajiri, aweze kuorder police officers wakuje na police uniforms, wakuje wakisema eti yo sijui hawataki kuona mkutano huko, my people? We are heading to the wrong direction and we need to pray for this country, my people, before it's too late, my people. Tukikosa hivyo, my people, hai this Kenya itaweza kuchomeka. Kama tunajua vizuri pale Ol Kalou, mnajua tu vizuri kuko na by election, lakini ile maneno imepangwa pale Ol Kalou, my people, before date 16 iweze kufika ni mambo ya ajabu kabisa, my people, because hata IEBC waliweza kusema eti yo hawataweza kuitikia, hii election inaweza postponiwa ati kwa sababu pale Ol Kalou kuko na violence, ati pale Ol Kalou kuko na bribery, my people. Lakini IEBC, my people, wako na macho na wanaona vizuri ni akina nani wanakuja kubribe wengine. IEBC, my people, wako na macho na wanaona vizuri ni akina nani wanaleta violence pale hivyo Ol Kalou, lakini instead wafanya hivyo wanataka eti kupostpone the election in order bado bribery iendelee, in order bado violence iendelee, my people. And vile tu tunajua IEBC walishawekwa kwa mfuko kwa sababu hawezi kuwa wana favor side moja ingine wa favor, my people. Tuliweza kusikia waliweza kuorder the MP of Kipipiri aweze kutoa 1.5 million Kenya shillings eti kwa sababu ya kusema watu wa nje ya that community of Ol Kalou hawatakuja kuvote, na nashindwa kwani government imeplan watu wa nje wakuje kuvote Ol Kalou? It's so sad. Let's pray for this country because we are heading to the wrong direction as a nation, my people. Tupatane next time.